Unaona tu na utaki. Mimi kama leo nikiamua tu niseme leo nimeamua watu waende jehanamu na mimi niende jehanamu. Nafikiri nitafanyaje? Mimi nitakuja nitafute horo. Nafikiri nitashindwa kuwapeleka kwa hiyo horo? Mtajaa di na nitawapora na hii. Unafikiri hata niseme zaidi kuwapora na hii Biblia? Nafikiri kama hapa tumekaa siku 14. Kama ningekuja hapa ni pesa nataka, unafikiri ningetoa pesa ngapi hapa? Sijawahi waomba hata shilingi. Ama mmewahi sikia mimi nimeambia mtu ulete sadaka? Sijawahi. Kwa nini? Sitaki uchukulie hii injili kama ninatafuta kipato. Mwenye hata Mungu anajua mwenye atakayeleta. Maana gari zinataka mafuta. Si tuna mahitaji hata sisi, lakini njia yenye Mungu ataleta anajua yeye. Hata leo ukiona mtu anasema huyu mtu kwa mfano hii fundisho hii nimefundisha hapa, unafikiri ni wangapi walikuwa wana support wakasikia hiyo wakasema sikutumii tena kaa. Mimi siwezi ati hubiri uongo ndio unipe pesa. Kana pesa yako. Nitasema ukweli wa Mungu, Mungu atainua. Hata hapa kuna mtu ambaye alikuwa hajui, Mungu atamuokoa, alafu atampa mibaraka, atasupport 100%. Kwa maana kama hapa kuna wakati spika zimeungua na ikakuwa hakuna pesa, mwenye alituma pesa hata hajamaliza miezi 3 tangu amini, na ameaminia kwa hii simu hiyo. Si ati ya kwamba hata nimewahi muona na macho. Ameaminia kwa hiyo simu, amefuatilia juu ya hii G, lakini anaisupport 100%. Ana support 100%. Sasa watu wa Sade, muruke juu muende mtafute Uori, mtafute Ng'ang'a Kanyari, wote muwalete hapa. Mko Babeli na hawezi kumwadhibitishia ibada ya Sade. Si hapa kulikuja mchungaji, nikampa hii microphone. Alimalizia kusema Yesu ndiye siku. Akatoa 13:8. Hebu soma hiyo Waibrania. Alitoa hiyo.
Inasema
Hiyo ndio ilikuwa andiko yake ya mwisho kutoa. Akasema Yesu sasa ndiye siku.
Inasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule
Sikia hiyo andiko imeandika. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo.
jana, leo na hata milele.
Hiyo andiko linasema Yesu ni siku. Hata kama unakula ugali na miwa, linasema hivyo. Hiyo inasema Yesu ni yule yule jana kabla hajafanyika mwili, leo wakati amefanyika mwili, na milele hata milele. Haisemi Yesu ni siku. Lakini mhubiri ametumia hilo andiko kusema Yesu ni siku. Sasa mimi nawaulizaga watu wa Sade, mnadai ya kwamba hamtaki sheria. Sasa kama si sheria, si mubadilishe, msiendage Sade, muende Madi tuone. Si ni Sade, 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 tangu tuzaliwe Sade, Sade, Sade. Ni sheria, lakini ya nani? Ya mtu huyu hapa. Na mimi niko na ushahidi, ukitaka nakupa. Sunday hapa. Watu wote Sunday worshiper mko Babeli. Mpaka mtoke 51:6 Yeremia. Na hautatoka na mama yako, unatoka wewe. Okoa nafsi yako. Wachana na watu wabishi. Huyu mtu ni siku tu. Ni siku nitaisema hiyo siku. Maana hiyo siku imepeleka watu Babeli. Sasa nitaepukanaje? Na mimi ni mhubiri. Nitaepukaje? Ndio naona watu kwa sababu ya kuwa ndani ya Babeli wanakula vitu vyote, nguruwe, sungura, bata, wanavaa nguo za ajabu ajabu. Unaona mwanaume amevaa nguo amefungia hapa. Sasa hiyo ni muimbishaji wa kwaya. Mwanaume anashuka hata nywele anashuka. Alafu anaenda ati yeye ndiye kiongozi wa kwaya na ameshuka nywele. Hiyo si Babeli? Hata kama wewe ni wazimu, huwezi ona hiyo. Mama amevaa nguo iko hapa, hapa imemshika kabisa. Ako kabisa kabisa, anaonekana kabisa uchi wake. Alafu yeye ndiye kiongozi wa kwaya. Huko kuna mchungaji huko kwa hiyo kanisa. Ni kwa sababu gani? Babeli ni neno lina maana yake. Babeli ni kusema kuchanganyikiwa, confusion. Hawaelewi. Hapa ndani. Hapa Waislamu, watu wa Sade, nani wa Korino, ndini yote pa hapo ndani. Kama unabisha kaa hapa. Kama unabisha jua linawaka, njoo kaa, ndio hii kiti. Na usikuje ati kung'ang'ana. Nikisema, ukisema ngwe, andiko linaongea direct to the point. Si unatumia maandiko hivi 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 hivi. Wakristo wanapoogelea neno, kwa mfano ubatizo, unatoa andiko linaenda direct to the point. Sabato, siku ya Sunday ni Sabato, toa andiko ka inasema hivyo. Utahukumu ninyi kwa sababu ameandama mwezi. Sikukuu, Sabato, ka Kwa hiyo vitu hiyo, hao ni watu wanatumia maandiko vibaya. Kwa hivyo Mwababeli kwa mujibu wa Biblia ni kanisa la Katoliki, mafundisho yake. Watu wote walio na mafundisho ya Katoliki wako Babeli. Sasa hapa ikasema mnyama, sanamu yake na chapa yake. Sikiliza, mnyama huyu bado ni mfalme, anaitwa Pope, Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ndiye mnyama wa nne, na kama unapisha leta, ni proof wrong. Jua linawaka, ndio hilo, si usiku. Kuja uni proof wrong, papa sio huyu. Kwa nini? Mnyama ni ufalme, mfalme anayetawala dunia kwa saa hii anatawala akiwa kanisani, anaitwa Baba Mtakatifu. Sawa eh? Huyo ndiyo mnyama. Sanamu yake ni Uprotestanti, ndiyo sanamu yake. Chapa yake ni Sadi, ndiyo chapa yake. Kuna mtu ambaye ana swali? Ndio nikasema leo ni siku ya kieleweke, yaani leo ni siku ya kukuru kakara. Uliza ujibiwe. Una swali? Ayamba maiki.
Asante Mwalimu Francis, mimi ni James.
Habari yako?
Nzuri sana baba.
Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani? James.
Ndio.
Una swali?
Okay, kuna naangalia kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 6.
Eh.
Ndio msema.
Aya mpe asome. Timotheo wa pili ama wa kwanza? Wa pili 3:6. Aya soma.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 3:6.
Eh. Leo ni siku ya maswali. Kama wewe ni mchungaji, uliza swali. Kama hutauliza swali, ati umeniachia hawa watu wote niwaambie, na wewe unasema ni uongo, basi wewe ni mchungaji wa uongo. Maana mchungaji wa uongo anaona mbwa mwitu, anakimbia, anaacha kondoo. Kwa hiyo ukiwa mchungaji wa kweli na mimi nadai nadanganya, huwezi niacha hivi. Nidanganya watu hivi wiki mzima, wiki ya pili unaacha. Wewe mchungaji wa saa ngapi? Asoma.
Inasema hivi katika 3:6 Timotheo wa pili.
Ndio. Hey.
Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Safi. Hey. Twende.
Imeisha.
Haya, mpe. Ehe, swali yako.
Sasa mwalimu, nauliza, niliposoma hii andiko kutoka juu kufika hapo nikashindwa, wao wanawake ni kanisa?
Hey.
Kwa sababu nimekufuatia kwenye somo ya wiki nzima, ni kanisa ama ni hao wanawake wa kawaida tu? Ndio watu wajinga.
Hiyo ni wanawake tu wa kawaida tu. Tunapoenda tunaenda katika unabii. Unajua Paulo hapo anapiga injili. Unaona eh? Hapo anazungumzia tu wanawake ambao wamechukuliwa na mambo ya ulimwengu. Watu wakija wa uongo wanawabeba. Hata saa hii. Wewe unafikiri manabii wa uongo wamebeba wanaume wengi ama wanawake?
Wanawake.
Wanawake wanabebwa kubebwa.
Asante.
Mahali ambapo inazungumzia kanisa ni ile wa Isaya 4:1. Hapo ni kanisa, si wanawake. Hiyo ni unabii. 4:1 Isaya. Changamka.
4:1 inasema hivi katika 4:1 kitabu ni cha Isaya.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Hey. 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 Ndio. Hey. Hey. Sasa hiyo ndio ni makanisa. Makanisa haitaki neno la Mungu, wanataka tu jina la Yesu. Sisi ni Wakristo, neno hawataki. Wanamwendea Yesu, tunataka tu jina. Mambo mengine kwako hatutaki. Hiyo sasa ni makanisa. Haya, kuna mtu ana swali?
Ibada ya deliverance ama ibada ya ukombozi, na unasikia kwamba mtu umepakawa na pepo ama una pepo sugu ama kuna hali ambayo inataka ukombozi, lazima uombewe maombi ya ukombozi.
Deliverance.
Na katika ule ukombozi wanatumia mafuta ama maji, mambo ya namna hiyo. Sasa mimi hilo jambo huwa sielewi.
Kwanza kanisani hakuna watu wa kufanyiwa deliverance. Ukiona kanisani watu wanafanyiwa deliverance, hiyo si kanisa, ni kilabu. Tunaelewana? Kwa maana wale ambao wamekuja kanisani ni waliookolewa. Sasa waliookolewa na mapepo watapatana wapi?
Na wao wanaambiwa endeni mkatoe. Sasa wale wanaenda kutoa tena na wao wanayo. Sasa nani atatoa mwingine? Nani atatoa mwingine? Kwa hivyo wale, hebu soma, hebu hiyo. Hebu nipe Luka 10:1 nikuonyeshe wanaotolewa pepo ni akina nani.
Inasema
Watu wa kanisa ndio wanavaa kwenda kutoa watu wa dunia pepo. Maana wale ndio wanapagawa na mapepo. Waislamu wameingiwa na mapepo. Hao ndio tunavaa kwenda kutoa. Si ati kanisani mnatoana. Labda mkuwe na nyinyi ndio mnapeana wenyewe. Alafu mnatoa nyinyi wenyewe. Anakupea alafu anakutoa. Soma na ni hivyo wanavaa.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili.
Ndio. Naona hawa tayari wameokoka. Bwana amewatuma. Wanaenda. Wanapoenda walifanyaje? Mstari wa 17 hapo hapo.
Inasema hivi. Ndipo wale 70 Waliporudi kwa furaha.
Walifanyaje? Unaona, walikuwa wameenda, walitumwa. Si ati walikuwa kwa kanisa. Walikuwa wameenda. Waliporudi wakasemaje?
Wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, Unaona, walienda huko kutoa mapepo. Sasa hii kanisa yenye inatoana mapepo, hizi kanisa, ndugu yangu, hapa kuna mtu ambaye ako na business ya pepo. Yeye analeta pepo alafu anatoa, mnalipa. Ndivyo, hakuna tafadhali. Umeelewa? Hiyo ni kabisa ni hivyo. Ndio naona wanaandika deliverance. Hiyo deliverance utalipia. Wewe chunguza kama hawalipi. Na kama hata sema ni unalipa saa hiyo, utalipa kwa njia nyingine tu hapo. Maana hizo vitu ndio zitakuleta hapo. Umekuja kutolewa pepo. Tena umekuja umesimama, alafu wanakuangusha chini.
So aliyeokoka hatolewi pepo.
Hatolewi pepo. Na haingii yeye.
Pepo zimeshamtoka.
Yaani ukishaingia kwa Yesu, pepo ni kama dunia na mbingu. Haifikirii wewe. Ni kama Yesu aingiwe na pepo.
Asante. Nimeelewa hilo. La mwisho ni kuhusu kutumia mafuta na maji.
Ndio.
Sijui inaitwa anointing oil.
Anointing oil.
Yeah.
Wananunua Alianto ama inakuwa wamechota biguni.
Mimi nafahamu tu anointing oil.
Haya, mpe huyo. 2:18 waraka wa kwanza Yohana. Sisi tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Hatupakwi tena.
Inasema katika 2:18. Watoto
Tena kwa 10 na waraka wa kwanza Yohana 2. Soma 19.
2:19. Walitoka kwetu.
Soma 20.
20 nasema. Nyinyi mumepakwa mafuta,
Nyinyi mumepakwa mafuta
na yeye aliye mtakatifu,
na yeye aliye mtakatifu
mnamjua nyote.
Wewe soma vizuri.
Inasema nyinyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote.
Mnamjua? Mnamjua?
Ndio.
Ama mnajua yote?
Mnamjua.
Mnamjua nyote.
Nanyi mnajua yote.
Hiyo mnamjua utaandika baadaye. Mnajua yote. Unaona? Haya, mpe maiki. Sasa ukiwa umeshapakwa, pastor anaenda kukupaka, ametoa wapi?
So hakuna kitu kama Oil.
Hakuna. Hiyo hakuna. Hiyo ni business. Anaenda ananunua mafuta 300. Ikikuja kwa kanisa inatoka 2000. Kuna business ina shida hiyo.
Okay. Alafu kuna mahali although sijapajua, maana sija study Bible. Mahali nasema mtu wa kwenyu kama amelemewa hawezi na aimbe zaburi, na kama hawezi awaite wazee wa kanisa wamuombee na kumpaka mafuta, na wamuombee kwa imani kutamponya yule mgonjwa.
ndio
Sasa mafuta haya ni yapi?
Hebu 14:7, 14:17 Luka.
14:17.
4:17.
Inasema hivi katika 4:17, kitabu ni cha Luka. Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Safi.
Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Safi. Kwa nini?
Kwa maana amenitia mafuta.
Ampe maiki. Nani huyo anapaka?
Roho
Ni Roho. Kwa hivyo mkienda mpate mtu mgonjwa, mnaomba Roho wa Mungu.
Mungu.
Atampaka mafuta.
Asante.
Umeelewa?
Nimeridhika kabisa.
Asante. Unaenda kanisa gani wewe?
AG.
Kama namba hii ya gari.
Hiyo hiyo.
Mnaita kanisa kama namba plate.
Alikufa na akazikwa.
Lakini Biblia haijaandika. Lakini Yesu akienda mbinguni alimuacha huko.
Nimekusikiliza.
Nimekuonea habari sana. Usifikiri sikuonei habari.
Hata
Unafikiri mafundisho ya Katoliki sijajua?
Hata mimi nimekusikiliza kwa umbali. Nikasikia umesoma andiko, nikasikia ukisema Maria Mtakatifu utuombee.
Ni katekisimu imesema.
Katekisimu imesema.
Ati ni mama yao huko mbinguni.
Sawa.
Na Biblia haijasema alienda.
Sasa nakuuliza. Maria mama wa Yesu alikufa.
Sasa hatumuoni, kwani yako wapi? Si alikufa? Ama unamuonaga?
Unajua hata Yesu alikufa na akafufuka, Akaenda mbinguni.
na akafufuka, na Biblia inasema alienda wapi? Sasa wapi Maria alikufa akafufuka akaenda?
Sasa wewe ndio unataka unijibu.
Siwezi kukujibu maana hakuna.
Umesema Wakatoliki wanasema hata huko mbinguni utuombee.
Sasa Si ndio nakwambia hii ndio Babeli.
Kwa hivyo hakuna andiko hapo.
Wanatoa hapa.
Muhunje wacha kunileta kwa Babeli.
Unaona kwa hii kikombe hii? Hapo ndio hiyo yuko hapo. Iko kwa Biblia.
Wacha tuweke Babeli kando. Tuzungumzie Maria.
Ndio nasema Maria ako hapo kwa hiyo kikombe. Kwa muondo waje hapo. Maana kwa Biblia patikani. Unajua Maria, Yesu wakati alipokuwa anakufa, si Maria peke yake alienda kaburini. Walienda wanawake. Maria akiwa hapo. Sawa. Yesu wakati anaposulubiwa, hapo ndani palikuwa na nani? Na wanawake. Yesu alimwambia Petro, tazama mama Mama yako.
Mama yako.
Kwa hivyo Yesu alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni.
Akaenda mbinguni.
Akaacha Mariamu wapi?
Kwa hivyo kulingana na wewe,
Si kulingana na mimi, kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia. Hakuna mahali Maria alikufa ama akazikwa. Hakuna andiko.
Haya, hakuna. Na hata Petro hakuna mahali inaonekana alikufa akazikwa. Ama utanionyesha Petro alikufa akazikwa?
Hapana.
Na unaamini alikufa?
Sasa hapo itakuwa ni 50-50. Juu Maria mwenyewe hajazungumziwa alikufa.
Si yeye peke yake, mitume wote wa Yesu. Hakuna mwenye anaandikwa ati alikufa.
Maria alikuwa mtume?
Nani? Hapana.
Basi. Wacha tuweke hiyo kando.
Lakini hakuna mahali Biblia inasema ameenda mbinguni.
Na hakuna mahali inasema amekufa.
Haya, mpe huyo. 3:13. Wala Yohana. Alafu sasa nikuonyeshe. Nafikiri unaenda kwa shimo hapo na natia moshi. Unatoka kama biu.
3:13.
Maana hiyo ni shimo umeingia hapo. Na sitaki uende nayo. 3:13. Waraka wa kitabu cha Yohana Injili.
Inasema hivi katika 3:13, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, Yaani mwana wa Adamu.
Hey. Wala Nani? Mpe. Nani huyo alipaa?
Ni mwana wa Adamu.
Ambaye anaitwaje? Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo Mariamu hajafanyaje?
Hajaenda, lakini hakuna andiko hapo, tuelewane tu tumalize.
Lakini andiko limesema hakuna mwenye amepaa isipokuwa nani?
Mwana wa Adamu.
Basi.
Okay, swali la pili. Mapepo huponya?
Mapepo?
Yes.
Mpe huyo. 16:13 Ufunuo. Wanaponya lakini hawamalizii. Wanaponya nusu. Wanaacha.
Inasema 16:13.
Ufunuo wa Yohana.
Nikaona roho tatu za uchafu
Hiyo inaitwa mapepo.
Zilizofanana na vyura zikatoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio. Hizo
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara.
Mpe. Zinafanya nini?
Zitafanya Miujiza.
Miujiza. Basi. Kwa hivyo zinaweza ponya lakini hazimalizii.
Sasa kama zinaponya nusu.
Nusu. Kama ni kiwete anatembea hivi. Unaona? Lakini Mungu akiponya utajua alikuwa kiwete. Anasimama kabisa. Mpe usikie 8:7 Kutoka.
Inasema hivi,
Yaani mapepo wanafanya photocopy ya Mungu, lakini yao inakuwa kidogo tofauti. Sikia hapo.
Katika 8:7, waganga nao wakafanya hivyo kwa uganga wao, wakaleta vyura juu ya nchi ya Misri.
Unasema 8:7, eh?
Ndio.
Unaona Mungu amefanya muujiza akaleta vyura. Waganga nao wakaleta vyura vyao. Si unaona? Haya, Mungu akamwambia Musa aweke fimbo ya Harun chini iwe nyoka. Waganga nao wakakuja na miti yao ikawa nyoka, lakini kidogo. Naelewana? Mpe maiki. Kwa hivyo wanafanya hiyo, lakini yao ni tofauti.
Lakini kulingana na mujibu wa Biblia, si kunasema watakuja wanabii wa uongo na watafanya miujiza na ishara zinafanana na
na watafanya miujiza. Si ndio? Si ndio hiyo? Hawezi kufanya kama hiyo ya Mungu.
Hawezi.
Utaona yake iko na kasoro. Ndio utajua huyu ni wa uongo.
Okay, sina swali lingine.
Mungu akubariki. Katoliki unatoka lini?
Si nilikwambia juzi ninafanya utafiti na ndio leo nimekuja na swali ngumu.
Sasa Nimeona umekuja na swali lingine.
Nimekuja na swali ngumu zaidi, umeshindwa.
Ya Maria kama alikufa, si yeye peke yake.
Nilikuwa nataka kukuhoji na hiyo lakini
Sasa na mimi nikuulize, Petro alikufa?
Petro hapo sijafika.
Paulo?
Nani?
Paulo alikufa?
Unajua sijafanya study sana ya Biblia sasa. Kwa hivyo
Ndio nasema wale watu ambao wamekufa, tunachukua vitabu zingine za kihistoria zinatuambia walikufaje. Hata Maria ukitafuta vitabu vya historia za kuambia alikufaje.
Okay.
Lakini Biblia haijaandika hiyo.
Sawa sawa.
Haya. Mwingine mwenye swali? Karibu baba yangu, karibu.